Safi. Karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino na huu ni mrengo wa kisiasa. Sasa mtazamaji, nikizungumza kidogo kuhusiana na yale mambo ambayo yamefanyika leo, ningependa nianze na kusema hivi ya kwamba nahisia ya kwamba Fred Okengo Matiang'i, aswa, okay, tuachane na Matiang'i kwanza. Watu wa Kisii, nahisia kwamba wameonyesha watu wengine ya kwamba sio lazima uende kwa mkutano kwa sababu kuna hela ambayo unaenda kulipwa. Watu walio Nyanza nahisia kwamba wameona jambo fulani, wameona kitu hapo kwamba sio lazima uende mkutano kwa sababu umelipwa pesa. Watu wa Western, sijui watu wa Central, sio lazima uende mkutano kwa sababu umelipwa pesa. Kuna ile upendo ya ujua, and then hii crowd imenionyesha vitu viwili. Jambo la kwanza ambalo hii crowd imenionyesha ni umuhimu ya kuappreciate one of your own. It has really taught me it is not about mtu wangu syndrome, but imenionyesha kitu haswa Wakisii wamenifunza jambo moja, mambo mawili. Jambo la kwanza la muhimu sana ni ya kwamba wametufunza kwamba umoja ni nguvu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ukijaribu kuangalia hii crowd, hapa kulikuwa na watu tofauti tofauti. Najua kwamba kulikuwa na Wajaluo ndani, kulikuwa na kabila kuna kabila wale wote wale watu ambao wanaishi Kisii walikuwa hapo. One, we have to understand that this is the first time that a Kisii man anadeclare kwamba anataka kusema kuwa rais. And therefore, it is making these people to be very happy, because if things goes on well, then probably, most probably, Fred Matiang'i or one of their own son, a son from their own land, will be the president. And it will be written in their historical book. Like, one of us became the president of the Republic of Kenya. Yani Matiang'i atakuwa Kisii ikienda vitu zikienda vizuri, Mkisii atakuwa rais, ataandikwa kwa kitabu cha rais wa kwanza kushinda Wajaluo. I think we really need to style up. Like, no, kuna jambo ambalo haliendi vizuri. Fred Matiang'i akifaulu na awe rais. So Kisii will give a president first before Luoland. Yet Luos have tried this thing more than 5 times and they failed. What does that one tell you? That one tells you that it's not all about popularity. It's not all about popularity. It's about understanding. It's about understanding. How do you understand this thing? How can you strategize? All these things are needed. So mtazamaji, nimejaribu kuangalia angalia video fulani, video tofauti tofauti ya visa pale Kisii, kianza na Keroka, sijui uende wapi, uende hii stadium inaitwaje? Hii Gusii Stadium. Yani watu, unaona watu kama jinsi ambavyo watu kana Simba Arati wanafurahia. Arati anamwambia Matiang'i kwamba now you are free. Zungumza, tembea nchi nzima. Na hii ndio ilikuwa ile ndio jambo ambalo nilikuwa nasema mtazamaji kwamba sasa hivi mtu yote ambaye anataka kuwa rais, kuna jambo ambalo lazima uelewe. Mambo mawili lazima uelewe. Jambo la kwanza ambalo lazima uelewe ni kwamba ukitaka kuwa rais, hauendi kuwa rais tu kwa eneo yako. Like kwa mfano, wacha nipeane mfano na Matiang'i, kwa sababu sasa hivi Matiang'i ndio tunajua ya kwamba amejitokeza anataka kuwa rais. So mtu kama Matiang'i sasa hivi anataka kuwa rais. So haendi kuwa rais ya watu wa Kisii. Matiang'i anaenda kuwa rais ya Waswahili, anaenda kuwa rais ya Wataita, Mijikenda, Masai, Turkana, Pokomo, Waluya, Waganda. Yani Different Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba, all the 47 tribes is going to be led by Matiang'i if things goes on well. So that means that hii mambo ya kuzunguka tu eneo moja, and I think that is what Simba Arati amemuadvise, akamwambia kwamba now you're free, and that is one of the best things that your friend can advise you to do. Like sisi tunakujua wewe, sasa nenda kule nje, wale watu pia wakujue. Ushaelewa? Sisi wenyewe tukujua. We toka kule nje, we nenda kule nje, ukajulikane Mombasa, ukajulikane Kisumu, nenda ukaombe kura na sasa uambie ya kwamba uko kwa hii mbio na unataka kukimbia kwa rais.
Basi naomba tutulie, songa hivi. Naomba tutulie, naomba tutulie tafadhali. Haya, naomba tutulie, tusonge, tusonge. Hivi, naomba tusonge.
Sijui kama inaweza ikafanyika, lakini jinsi ambavyo nimemsikia Simba Arati anazungumza, wajua penye moshi pana moto. Ukiona moshi ikitokea mahali, wewe jua kwamba hata kama moto haiwaki, lakini moto ilikuwa imewashwa, moto ilikuwa yawaka hapo, pengine imezimwa, ndio maana huioni. Lakini sijui kama itafanya, sijui kama itakuwa kweli. Arati kutoka ODM, that is a very serious signal by the way to Raila Odinga and his ODM, because I know most of the people wanaenda kutoka ODM. Why? Because ukijaribu kuangalia sasa ODM haina ile umaarufu jinsi ambavyo ilikuwa nayo hapo awali. Lakini mtazamaji, wacha tusubiri tukaone. Kile ambacho najua ni kwamba hii mambo ya Fred Matiang'i has really caused a lot of panic pale State House. Ruto anajiuliza kwamba we kumekuwaje, na ndo maana niliwaambia hapo awali ya kwamba if there is someone who is giving the State House a lot of trouble and a lot of tension is Fred Matiang'i. And of course, according to me, I think that Fred Matiang'i is the best person to fight against William Samoei Ruto. Ningeomba mtazamaji nisikie maoni yako kwenye maoni ya kukumbusha tu, iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza pia unaweza ukabonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna jumba ambayo nimeweka inakuwa virahisi kwako kupata. Vile vile ningependa uniambie unatazama ikiwa uko Kenya, uko pande gani ya Kenya? Uko kule Kisii, uko pande wapi? Uko pale pale Mombasa, Nairobi, Kisumu, Malindi, Turkana, Taita Taveta, na wale pia wale ambao wako kule upande wa Tanzania, Arusha, na wale watu pia ambao wako Dodoma, nashukuru sana. Wenye wako kule Turkey, asanteni sana. Dubai, Mungu azidi kuwabariki. Tukutane mtazamaji kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.
Haya, abantu ba Keumbu mbuya more. Haya, bono abanto baminto, tiga totegererane mbatebi iga. Abanto baminto monyigwete, Nyasaye nomuya otoire ribaga twaroranire iga, twachire iga iga kobaakera mbuya mono ase amasabo aino, naende vile mmesimama na sisi wakati wote. Igo nacha iga rero ase eng'encho goetera abarai ba seito Gusii igaa, nainwe mwensi abanto baminto mwabeire mokombori ng'a otagocha ogende okwane na abande torore buna tokoba bosio. Mwanchire nkwane na abande? Umekubali niongee na wengine kutoka pande zote za Kenya, tuende kutoka hapa tuende Rift Valley, tuende Central Province, tuende Eastern kule Ukambani, Meru, Pande ile yetu ya West Coast Province, tuende Western pia tuongee, na hata ndugu zetu wale wote tuko nao hapo Nyanza tuongee sisi wote. Twaigwananire basi bono torana baraia bange baminto twachana barabwa osikorigereria magega aria abaheshimiwa baito nabo bari magega aria bonsi pi aba MCA nabo bara ga egavana ya Nyamira nararia, Mheshimiwa Nyaribo, Mheshimiwa Kansi nararia, Mheshimiwa Onchoke na abande, Mheshimiwa Obiri nare gari mbuya mono sana, Omheshimiwa Barongo nare ga Mheshimiwa Songi tigange Kibagendi etaika eyemo bakwani no Mheshimiwa Barongo etaika eyemo tumanye kogenda. Aya. Karatiga. Aya, Mheshimiwa Kibagendi.
Keumbu ngoteba Keumbu power, mwateba Matiang'i. Keumbu power. Keumbu power. Matiang'i wapi? Juu juu juu, Matiang'i wapi? Abantu baminto mbuyamore. Mbuyamore naende. Gaki tokobwate si Matiang'i. Tabwenereti. Tari maridadi.